Jamani, ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza tunawashukuru sana kwa kuja. Tunawashukuru kwa sababu sasa hivi ni usiku, usiku mkubwa. Lakini kama ambavyo nilisema wakati naanza kuingia kwenye hii wizara kwamba sasa hivi hatutataka tufanye mambo yetu kinyonge. Wachezaji wetu, wana michezo wetu watakapoondoka tutawashangilia na watakaporejea tutawashangilia. Sisi ni wana michezo kwa matokeo yote. Kwa hivyo leo tumekuja hapa kuwapokea timu yetu ya Taifa Stars. Wamekwenda kushiriki AFCON kwa mara ya tatu kule Ivory Coast. Tumesogea hatua, hatukuweza kwenda mbele sana, lakini tumesogea hatua ikilinganishwa na 2019. Nimekuja hapa kuwapongeza wachezaji, kuwapongeza TFF, wadau wote, benchi la ufundi na kila aliyetia mchango wake katika ushiriki wetu kwenye AFCON mwaka huu kule Ivory Coast. Lakini nimekuja na ujumbe wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anawapongeza sana wachezaji, anawapongeza benchi la ufundi, anawapongeza TFF kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Inawezekana baadhi yetu tukavunjika moyo kwa pale tulipoishia, lakini nataka niwaambieni ndugu zangu, safari ni hatua. Tumepata pointi mbili safari hii, iliyopita hatukupata pointi mbili, tulipata moja, si ndio? Lakini safari hii angalau tumesogea mbele. Tutakapokuja mwakani Morocco tutafanya vizuri zaidi. Na sisi tunatengeneza timu nzuri kwa sababu 2027 tutakuwa wenyeji hapa. Kwa hivyo tumekuja kwanza kuwapongeza wachezaji, lakini kuambia kwamba kazi inaendelea. Tunakwenda kujiandaa sasa kwa mashindano yanayofuata. Tunataka tufanye vizuri zaidi mwakani, lakini 2027 tuwe tishio. Kwa hivyo hongereni sana wachezaji, poleni kwa safari ndefu, lakini mjue kwamba serikali iko pamoja na nyinyi. Mlikuwa na Mheshimiwa Rais, mlikuwa na Mheshimiwa Waziri kule Ivory Coast, lakini mmerejea hapa, tuko pamoja, tutaendelea kuwa pamoja. Mnarudi kwenye vilabu vyenu, nendeni mkafanye vizuri, mkajipange vizuri. Kazi ndio kwanza imeanza. Hii imeisha, lakini tunakwenda kwenye nyingine inayofuata mwakani Morocco, lakini 2027 tutakapokuwa wenyeji hapa, 2027 hakutakuwa na muhali kwa sababu tutakuwa nyumbani. Hatutaki AFCON 2027 ifanyike hapa alafu Watanzania tuwe washangiliaji. Tunataka tuwe washindani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa Msuva pamoja na wenzako Bakari, naona mpo hapa, Shabalala, Aishi, hongereni sana. Nendeni mkawaambie na wenzenu tuko pamoja, tumefurahi sana. Serikali upande wetu tutafanya nini tutajua mbele ya safari tunapokwenda, lakini tujipange kwa ajili ya kuendelea kuimarisha timu yetu. Kwa hivyo huo ndio ujumbe niliokuja nao wa Mheshimiwa Rais kuwapongeza na niwatakie kila la heri. Najua sasa kila mmoja anakwenda kwenye timu yake, kaendeleeni kujipanga vizuri. Asanteni sana.
Jamani, poleni kwa safari. Safari ni ndefu, lakini na sisi tuliona kwamba ni lazima tuweko tuwapokee mashujaa wetu. Mkufanya kitu kidogo hicho mlichokifanya ni kikubwa sana. Manake leo mnacheza na Kongo na Zambia, mwisho wa siku wanashangilia draw. Kwa hiyo ni kwamba kuna kitu tumekifanya. Kwa hiyo tusiwachoshe sana.